Mkiwa, Mkiwa, nisaidie, naomba unisaidie Mkiwa.
Mama, leo nimeamka asubuhi.
Ndio.
Yaani mwili wangu nahisi umechoka choka hata sielewi na nini.
Umechoka choka vipi?
Hata sijui.
Una lolo cha mambo mengi, hiyo inaelekea ni uvivu. Umeamka asubuhi, unajua kuna kufagia, kuosha vyombo, kupika, umeona uchoke choke.
Afu mama, nimesahau. Mdolo unaondoka tu mama yake kaja. Alileta kadi.
Kadi ya nini?
Hata sijajua maana nikabidhi tu nikasema mama akirudi nitampa.
Wala kuuliza na usu nini?
Sijajua. Kadi sasa mkopalu.
Mwanangu. Angalia kule. Kule huoni wewe?
Mimi sioni mama. Mbona sioni kitu?
Mbona mimi naona? Angalia vizuri.
Au maoni uliobadilisha leo?
Miwani ndio imefanya nini?
Maana sikuelewi wewe. Mama, mimi sikioni.
Mwambie mwanao aseme ukweli. Mwambie mwanao aseme ukweli.
Kaondoka, alikuwa hapa hapa, nakuonyesha umuone. Mbona mimi nimemwona alikuwa hapa hapa? Kaondoka, alikuwa hapa.
Mama.
Oi.
Au utu uzima unakusumbua maana
Utu uzima gani? Nakwambia nimeona kitu. Nimeona kitu hapa, kitu kimesimama.
Mimi sijaona mama yangu sasa. Kwani uone peke yako wakati na mimi nipo hapa?
Nakushangaa, nimekiona kitu lakini kimeondoka.
Mama, usikute njaa inakusumbua.
Haya ni njaa.
Maanake ngoja mimi nikapike chai nimalize afu nikuletee. Maanake wewe mama sikuelewi.
Nakwambia sawa, utakuwa
Leo asubuhi asubuhi umeanza.
Mkiwa. Mkiwa.
Abeme wangu.
Aha. Sasa hivi leo umeona umekuwa nani sasa? Yaani muda naita na wewe unisikii.
Nakuja.
Unafanya nini huko?
Nilikuwa tunapanga vyombo hapa.
Ah, nitokeage na maji. Wewe nawe. Wewe umekuwa mzito au tayari?
Hamna. Nilikuwa tunapanga vyombo.
Kwa mzito kweli kweli. Vipi, hakuna chochote mlipika?
Hamna, chakula kipo. Sasa mume wangu,
Nini tena?
hapa kuna kitu nataka nikwambie. Yaani hicho kitu kila siku ningetaka kukwambia, sasa mume wangu una ubizi wa kazi tena ulivyozidi. Leo ulivyoniambia unarudi mapema nikaona hapa hapa.
Najua tayari. Siki yake na hii kabisa. Katika siku nazo nifurahisha ni leo sasa.
Yaani mume wangu bwana. Sasa mimi hapa kuna kitu nataka nikwambie. Ni kuhusu kile chumba pale ulichoniambia kwamba nisiingie. Yaani kile chumba sasa hivi kila ninapofika saa 7 kuna kitu kinagonga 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 mpaka bati hizi zote zinatingishika. Na sio kugonga tu, kuna sauti ambayo inatoka mule ndani ya chumba, yani inaita tena inaniita jina langu. Sauti ya kike.
Kama wewe.
Lakini Mungu, si nimekuuliza tu jamani, kuna kosa hapo?
Mkiwa. Hapa umekuja kuolewa, umekuja kufuatilia vyumba. Kama umeshe, hii ndio atakushinda.
Lakini mume wangu, yaani mimi ndo naushinda hapa nyumbani kila siku. Kwa hivi vitu vyote hivi vinavyotokea wewe hapo ndio maana unaongea hivyo. Kwa hiyo yaani mimi nakuwa na hofu sana, alafu mimi nipo peke yangu. Wewe ukitoka hapa saa 1, ukirudi usiku saa 4. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinakuwa vinanitokea mimi nipo mwenyewe.
Unaacha kile chumba. Unakiona vizuri? Sasa toka hapa mama. Kaya tangaze kwa watu. Bwana, kwa mume wangu chumba cha pili. Eh? Kwenye chumba cha pili kuna kitu nakisikia. Kinaniita jina. Kinapiga kelele saa 7. Nasema hivi, na utakuwa kama hao na ukuita huko ndani. Unasikiliza eh?
Nakusikia.
Unakiona kile chumba? Kuna watu kama wewe kimewaponza. Sasa nenda toka hapa, kaa na wenzako, anza kutangaza. Chumba kina vitu, vinapiga kelele vinaniita. Na wewe utakuwa kama wao.
Basi mume wangu yaishi. Yaani bora tu yaishi. Basi nisamee mimi mume wangu, nimekosa. Sitokuuliza tena na sitokuuliza kuhusu mule ndani.
Hata na maji yangu hapa. Babu. Mtu umeolewa, wewe ufuate kilichokuleta hapa nyumbani. Umefuata kufuatilia vyumba vya watu.
Nimechoka. Sijui nikaanze kufagia, sijui nifanyeje. Jessica. Jessica.
Abe mama.
Unafanya nini? Ndio unapika?
Naweka chai hapa.
Aya, simu yangu niweke kwenye chaji. Umeme upo?
Umeme upo.
Aya, niweke hiyo simu yangu kwenye chaji.
Aya.
Karongo.
Ah, mama.
Mwanangu. Yaani ni jamani Mungu huyu nilikuwa na sasa hivi nilikuwa nakufikiria.
Basi mama, na miaka mingi ya kuishi.
Yaani sikutegemea hata kukuona. Haya za huko.
Nzuri mama, habari za hapa?
Hapa salama tu, sijui wewe.
Ah, tupo tunamshukuru Mungu.
Maendeleo.
Kwa kweli tupo. Tunaendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Za kupotea.
Mama, stori ndefu kwa kweli, acha tu.
Haya mama, yuko wapi mwanangu?
Ni stori ndefu sana mama.
Haya, stori gani sasa? Unataka kuleta hadithi hapa, eh?
Acha tu mama.
Umempenda mwenyewe? Ya stori inakujaje?
Ni kweli, yani mama, ilifikia wakati yule binti yani analeta wanaume ndani kwangu.
Utachukua kile babako wewe. Babako alikuwa mbea mbea hivyo. Sasa huyo atakuwa amemchoka mtoto wa watu ndo nasema maneno.
Mama, kibaya zaidi au kikubwa zaidi alichofanya ambacho kimenifanya mimi mpaka nijisikie kwamba sina akili.
Akafanya nini?
Kaenda akadanganyika na watu kule, kaenda akanunua madawa, kameza, akatoa ujauzito wangu.
Sasa yule katoa ujauzito wako, basi utakuwa sio wako.
Mimi nahisi mama, ndio maana
ule utakuwa sio wako. Akakuogopa. Huyo itakuwa jirani yako.
Ni kweli.
Sasa akajua nikipata huyu mtoto akifanana na huyu itakuwa vita.
Ni kweli mama. Lakini mimi nimeamua kwamba nikasema Yani mama yani kwa kweli acha tu mama.
Mwanangu vipi?
Yani
We baba. Mwana una nini? Bwana wewe sikuelewi zidi. Akuzidi.
Karibu dada. Dada. Hivi huyu mwanaume ananitafutia nini mimi? Kwa hiyo jana kile kitendo cha kumwambia kuhusu mule ndani, kaona bora anilete mwanamke mpaka mlangoni. Tena mwanamke yenyewe yani amejiamini, amekaa kwangu yani. Wewe mwanamke, ina maana wewe bwana wako hajakwambia kwa maana mwanamke wake hapa? Tena sijui kiziwi. Sasa sikia nikwambie, mimi ndo mwanamke wake. Sasa wewe sijui nani mwenzangu umekuja unajiachia tena kwa watu, unajiachia bila shaka yoyote. Tena nakuongelesha unijibu nyumbani kwangu. Sasa subiri. Tena nakwambia kabisa. Ina maana umekimbia eh? Sasa nakwambiaje tayari nishakukalili. Yaani nikikuona kokote nikimbie. Alafu mimi nadili na huyu bwana wako. Yaani sio ananichukuliaje huyu? Kama kanichuka si bora niache. Yaani sio nikoje hadi jana ume sio kwa sababu si bora niache tu. Yaani ananitia visa hadi nyumbani kwangu.
Mkuu, mpaka sasa imepita miaka 3 sasa toka mliponiambia kwamba nitoe ile sadaka, na mkaniambia muda mchache unakaribia ili kuweza kupokea kile nilichokuwa nakihitaji. Ni kweli nimefanya hivyo, lakini mkuu, kilichonileta hapa pia kutoa taarifa, yule mwanamke ameanza sasa kuchachamaa, anapiga sana kelele ndani, anaita kibaya zaidi, anamuita mpaka mke wangu, tena kwa jina lake kabisa, huku akiita. Lakini kibaya zaidi au kikubwa zaidi kilichotokea, nahisi mke wangu kamuona jana mchana, Live sasa naanza kutoka nje. Sasa wakuu wangu, sijui mnanisaidiaje hili jambo, maana linakoelekea linaenda kuwa kubwa sasa, na watu wataniona tofauti. Akianza kuonekana live itakuwa ngumu sana. Sasa sijajua wakuu zangu mnanisaidiaje?
Sawa
sawa.
Kalongo
mkuu,
pole sana kwa matatizo ambayo yameweza kukukuta. Nafahamu kwamba unapitia magumu kiasi gani, lakini mimi niweze kutoa hofu, niweze kukutia moyo. Kama hapo nyuma niliweza kuzungumza kwamba wewe ni mwanaume, inabidi kupambana. Inabidi kupambana kwa kila jasho, kila hali, kila mali, ili kuweza kutetea utajiri wako. Tambua kwamba umetumia gharama kubwa sana kupambania utajiri wako, mpaka sasa haiwezi kukushinda kitu kidogo kama hichi. Jua kuwa umemtoa mtoto wako, umemtoa mke wako. Kwa nini kushinda hichi kitu kidogo kwa kuwa anatoka toka nje anapiga piga makelele? Kalongo,
mkuu,
utajiri sio lele mama. Inabidi upambane, ukaze. Na nikwambie kitu kuwa chunga sana mke wako wa nyumbani asije akafungua kile chumba. Maana kama atafungua kile chumba, basi atakuwa kapoteza kila kitu ambacho ulikitafuta wewe kwa muda mrefu ndani ya miaka 3. Unaweza ukapoteza ndani ya siku moja tu. Na zimebaki siku 19 tu ili uweze kutimiza utajiri wako. Na hapa tunausubiri mwezi. Maana ndani ya siku hizo 19 mwezi utakuwa tayari ushaweza kukamilika na wewe utakuwa utajiri wako ushakuwa maradufu zaidi.
Mkuu, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa mno. Na mimi niahidi kwamba nitajitahidi kufanya hivyo. Lakini mkuu, hakuna chochote ambacho labda naweza nikapewa, labda nikaweka hata mle ndani mtu aache kupiga yale makelele, au amweze kumchukua tu kabisa kabisa akatoka kabisa, kwa sababu naona inakwenda kuwa jambo baya katika kijiji pale. Hamwezi kunisaidia kwa wakati huu, au nifanyeje wakuu zangu?
Kalongo,
mkuu,
tangu muda mrefu sana tumekwambia mke wako umweke katika chumba maalum. Sasa hivi kama utaweza kumtoa, utajiri wako utapata vipi? Tambua kwamba huyo ndo analeta pesa nyingi zaidi. Hizi ni rasharasha tu, inabidi kuweza kupambana nazo. Haya ni matukio ambayo yanaweza kukuletea pesa zaidi, kwa sababu kwetu sisi tulio ukipata shida, si kwetu wewe unaingiza pesa zaidi. Kalongo, pambana.
mkuu,
Ni muda mchache sana umebaki, usikate tamaa. Na huku mwishoni ndo panakuwa pagumu zaidi. Nachotakiwa kwamba kukaza moyo.
Mkuu, mimi tu niseme kwamba kama kuna kazi ya kunipa nipeni niweze kuifanya, ila kama hakuna kazi, nilikuwa natamani niombe kwamba nimwahi yule mtu asije akafanya ukorofi tena ndani kule, nikajaribu kumdhibiti ili nisije nikavunja tena masharti.
Sawa
sawa,
unaweza ukaenda.
Mkio. Yaani unaniona nimekuja hapa nina mfuko. Hata kusema kwamba bwana mume wangu nikupokee mfuko huo, unaangalia tu kama sanamu. Hivi mkio ndivyo ulivyofundishwa kwenu?
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Eh? Umeamua kuwaleta wanawake zako hapa mpaka hapa nyumbani kweli? Eh?
Na ukaamua ukalala huko huko. Hivi kweli hii ni haki kabisa?
Ushike adabu yako wewe. Usinipande kichwani kiasi hicho. Inakoelekea sasa hivi Mkiwa wewe unanipanda kichwani.
Kwa hiyo wewe unachofanya, yani haya ambayo unafanya uyaone. Wewe unaona sawa? Eh? Hivi ningekuwa ni mimi nimelala nje, ungejisikiaje?
Ungeniuliza mume wangu ulilala wapi jana? Eh? Unakurupuka tu unasema eti unaleta wanawake nyumbani.
Yaani kila nikijaribu kuunganisha haya matukio. Yaani kila nikijaribu kuunganisha haya matukio, hamna hata moja hilo linaloniingia kichwani. Yaani mara milango inagongwa huko, mara sijui usifungue chumba cha kule hamna, yaani usikaribie kabisa. Mara wanawake wanafika hadi hapa tena ukaamua ulale kabisa huko nje kweli?
Mkiwa, hapa nyumbani umenioa wewe, nimekuoa mimi.
Hata kama umenioa sawa. Kama umenichoka baki tu na watu zako, nipe talaka yangu mimi niende zangu nyumbani.
Ndio ujiandae sasa uende nyumbani kama umeshindwa kukaa hapa. Sasa tunapandana kichwani.
Yaani mwanaume, yaani sijui, yaani hata najuta kwa nini nimeolewa na mwanaume. Yaani kila siku ni matatizo, kila siku ni matatizo. Yaani hata sielewi. Sina hata amani na hii ndoa.
Mkiwa, naomba unisaidie.